Ni sawa mama. Sasa kuna baadhi kama ya wasanii hivi hawajawahi kutafuta, labda ukiwatoa tu labda wadau, kwa mfano labda wasanii labda wakina Lay, wakina au sema mapromota wengine, maproducer wakina Lamata, hawajawahi kutafuta hata mara moja?
Huyu Chuchu Ansi huyu.
Ya Chuchu Ansi mke wake na Lay.
Huyu aliwahi kumwambia Ida Jaiga huyu. Alimwambia naomba namba ya mama Rehema Majuto, akapewa. Bahati nzuri tukaja kutana hapa Readers. Akanambia, ha mama, nilikuwa nakutafuta. Nilitumiwa namba yako lakini sikuiona, niliomba. Kwa hiyo naomba namba yako na movie yangu nataka uje cheza wewe, tukacheze wapi? Tanga, Mnyanjani. Nikamwambia sawa, hamna neno. Basi mama nipe namba yako. Nikampa namba yangu, akanambia basi najipanga na kutafuta mama.
Chuchu Ansi.
Lamata naye nilikutana naye kwenye msiba naye pia hivyo hivyo, akaniambia mama nipe namba yako, nikampa namba yangu.
Jina la Rehema Majuto ni kubwa sana. Rehema Majuto ni kubwa sana. Mimi na imani hata kama wao hawajaweza kukupigia simu kwa wakati, ila mama ukisema tu watafute wewe mwenyewe, simu yako ni moja tu, utakuwa uko sebuleni kwao umekaa umepumzika na unakunywa juisi.
Ni kweli hilo, yani ni sikatai. Yani hilo kila mtu ananambia, yani wasanii wapenzi wananiambia hivi, jina lako ni kubwa na hakuna asokujua wewe. Kwa hiyo ukiwapigia simu tu wao saa nyingine wana mengi. Kwa hiyo labda ukiwapigia ukiwakumbusha, jamani mama yenu ulipo utashuti. Nikamwambia sawa. Lakini naonana nao wananiambia, kama juzi nimeenda kwenye msiba wa Dida Nandi, ameniona tu nimekaa kando, alikuja, mama shikamoo, tukasalimiana vizuri. Wakati anaondoka nikaenda mpaka kwenye gari yake, mimi Dr. Kumbuka na mdogo wangu mmoja ni MC anaitwa Shani Beleko. Tukenda nikaongea naye, mama tunaonana, mama tuonane, mama tutafutane. Nikashukuru, nikasema bado jina langu lipo. Amekuja Mbosso, amekuja mpaka pale, amekuja Zuchu, nimesalimiana naye, kanifuata, mama shikamoo. Nashukuru jina langu. Ndio maana nakwambia namuombea Mungu mzee Majuto, kwa sababu wanaponiona wasanii hawa wakubwa ni wote, sio mmoja labda nibague, wote. Ananiona yeyote msanii lazima atashtuka, ananiona mwandishi wa habari lazima atashtuka, mama, mama uko wapi? Hivyo yani nashukuru hilo.
Ni tunu ya mzee Majuto.
Namshukuru Mungu na yeye mzee Majuto kwa sababu yeye ndo alonipa jina mpaka watu wakiniona wanashtuka. Bi Rehema, mama, mama yetu, mama yetu. Nashukuru.
Tokea Tanga mnacheza kwenye magunia.
Magunia. Tokea tuko Tanga tunacheza, tunafunga kabisa magunia 50 tu tunaingia. Mpaka tukaingia hapa tukawa tuko tunashindana akina mzee Pwagu, mpaka kuna kipindi sijui unakumbuka, sijui ulikuwa mdogo, tukashindana na watu wa Kenya kina mzee Kayayu, mama Kayayu wale.
Kina mzee Ojwang.
Tukashindana nao, tumeanza kucheza nao Temeke. Show ya mwisho ilikuwa ni vijana Kinondoni, wakakimbia, ikawa tukabaki peke yetu. Tumekaa tunawasubiri, kumbe wenzetu washaondoka Kenya.
Kumbe walikuja hapa Tanzania?
Walikuja tukacheza nao, tukaanza Temeke, kata 14, tukaja tukacheza Kinondoni pale. Tulivyocheza pale ikawa tu ukumbi umejaa, wao hawaonekani. Ikabidi tukaendelea tukacheza sisi. Ilikuwa ni mashindano, tukaamba atafutwa mshindi, lakini wao wakasema kila tukiingia sisi tunashangiliwa sisi. Watanzania watu wabaya, ikabidi waondoke zao.
Na kipindi hiko kumbukumbu zako ulikuwa wewe, mzee Majuto na nani mwingine?
Nilikuwa mimi, mzee Majuto, marehemu Tofi, marehemu Mwanachia. Na kaka mmoja yuko Morogoro aitwa Mangushi kama Mwarabu Mwarabu. Nilikuwa mimi, marehemu Siawezi, marehemu Kurusumu. Hao wenzangu wote nilikuwa nao wote Mungu amewapeleka mbele yake. Na Zipompa Pompa tulikuwa naye sisi.
By four by far.
By four by far tulikuwa naye sisi yule.
Mwaka gani hiyo mama, kwa nakumbuka?
Ya. Sijui ilikuwa mwaka 80 na ngapi ile, 89. Ilikuwa 89.
89. Kwa mama kwenye game hili wewe umekuwa nalo, yani kutoka usichana mpaka sasa hivi umezeeka na sanaa na tasnia yako.
Yani tokea 74 nimeanza sanaa, Majuto kanichukua Tanga. Msichana tu mdogo dogo, 74 ndio nacheza. Mpaka leo niko kwenye sanaa. Nisiseme uongo. Na juzi kwenye msiba nani, kuna mvulana mmoja nimemsave kwenye simu yangu, yuko kwa Diamond Wasafi.
Ameniambia, mama, tulikuwa tunakutafuta, naomba namba yako, kuna filamu tunaicheza tushaanza, lakini tulikuwa tunakuhitaji wewe. Mimi nikamwambia kwa nini msingemwambia Doni Fumbwe? Akasema ah, ndugu yako yuko bize sana, kwa hiyo nimepata namba yako na kutaka hiyo sasa hivi utaona mwenyewe.
Atakuwa ni Onesmo, ni mweupe mweupe hivi kidogo.
Alikuwa siku ile msiba wa Dida sana, alikuwa yuko kwenye magari ya safirisha watu, anaingia huku anakimbia mara huku mara huku.
Sawa, ni Onesmo.
Ndio huo jina hilo hilo nalikumbuka. Nikamwambia sawa, hamna neno.
Mama bwana, watu kumbe heshima yako ipo sana. Yaani heshima yako ipo sana kwa watu wengi sana. Yaani kila mtu ambaye anakuona kama ulivyosema hivi.
Hilo nashukuru alhamdulillah. Tena akanambia hiyo itarushwa Wasafi. Nikamwambia sawa, mimi babangu niko tayari. Akazungumza akanambia, ah, mama yani mama wewe yani kuna watu walikuwa wamekaa sema mama huyu mama siku nyingi ni msanii mnamjua watu. Ha, kwa nini tusimjue mke wa mzee Majuto? Basi mama wewe kaa, mimi nakuita tufanye kazi. Nikamwambia sawa, hamna neno.
Mke wa mzee Majuto.
Mke wa mzee Majuto. Yaani jina la babangu limekufa, jina la mume wangu aliokuwa kanioa limekufa, jina langu mke wa mzee Majuto au Rehema Majuto.
Basi.
Basi ndio majina yangu hayo mawili.
Hapa tumeletwa toka huko, yani tulivyosema tu bwana tunaenda kwa Rehema Majuto, yani moja kwa moja.
Hapa ukishuka tu ukisema mimi nipelekeni, namtaka Rehema Majuto, unaletwa mpaka hapa. Uulizi nini wala nini, unaletwa. Uulizi Rehema Majuto gani? Hamna. Unaletwa mpaka hapa.
Vipi je, mtaani kwako unapata ile heshima ambayo inastahili kabisa, kwamba watu unakupa ile heshima ambayo unastahili kama ambavyo unavyopewa huko na watu wengine wakubwa?
Yani sana sana, yani wananiheshimia sana sana sana, na yani niko hivi hivi kwa sababu mimi sina kawaida ya kutoka siku na nyumba hii wala nyumba hii. Ni hapa hapa nikiwa niko chumbani, nimelala, nimepumzika, nimetoka, basi iko hivi, mama Rehema Majuto, jina hilo hilo Rehema Majuto, watu wajue Rehema Majuto, Rehema na hilo hilo mama Majuto, wengine wanaita mama Majuto, Rehema Majuto, Bi Rehema hilo. Tena huku sana waniita Rehema Majuto, mama Majuto, hawaniiti Bi Rehema.
Ni kitu gani ambacho nakimisi sana kwa mzee ambao mlikuwa mkikutana location au kwenye yani stories za kawaida au kitu ambacho siwezi kukisahau, kuna kitu fulani kilitokea hivi na hivi na hivi?
Anapenda kunitania sana. Sasa vile alikuwa akinitania, saa nyingine ananitania ukweli, mimi nachukia, nagombana. Naambia kama Majuto wewe, mimi sitaki maneno nayo, utakuta baadaye, ndugu yangu mimi nimekutania. Ila nilikuwa nampenda yule baba, alikuwa hana chuki. Chuki hana. Hata umfanye nini yule, baadaye ukimfuata acheka, azungumza na kazini anakuweka. Sio mimi, mtu yoyote. Mimi sijawahi kugombana naye. Tunataniana tu. Na kweli kaniwekea heshima. Yaani mimi nikienda sehemu yoyote nikisema jamani mimi nina shida nani, mwambie Rehema Majuto, ingia, sema mwenyewe tu napata uoga yani. Lakini siwezi kusema hapa nitoke hapa niende sehemu fulani nijitambulishe mimi Rehema Majuto nisiingie. Amna, naingia bila matatizo.
Ukuwahi kucheza filamu mbali na mzee Majuto nyingine nyingine ambazo mzee hakuhusika kabisa?
Nilicheza filamu na kuna wasanii fulani wa Morogoro, mzee hakuhusika, nikacheza mimi peke yangu. Alafu nilicheza nazo na mzee Jangala bila ya mzee Majuto. Mzee Jangala amecheza naye kama yeye kama mume wangu.
Mama, kwenye comments kuna wapenzi wenu, mashabiki zenu walikuwa wana comment sana kwenye ile filamu fulani hivi ambayo unaonekana wewe na mzee Majuto mnaongozana, alafu mzee wetu anatumbukia kwenye oil hivi, alafu wewe unakuwa unamzodoa, unamwambia wewe mzee utakufa wewe mama, ilikuwa utakufa. Ilikuwa ni filamu gani ile?
Ile ilikuwa Inye Gwede Gwede. Ndio ilikuwa tunatoka zetu matembezi na mume wangu, tunakuja kuna pipa la oili huku, akamuona mwanamke ana inye kubwa. Kwa hiyo ile kumwangalia kumwangalia au ni mwisho akaingia ndani ya oili. Ndio pale nilipoanza kumshambulia maneno.
Kampa kidogo pale za kitanga.
Nikampa kidogo, nikamwambia mzee una haya, utosheki yani hivyo yani.
Tukumbushe kidogo lakini mama, yale maneno uliokuwa unampa sababu pale kidogo mashabiki zako waipate kidogo.
Nilikuwa naambia mzee, mtu mzima una haya, umeona inye ngwende ngwende, unaifuata, unaifuatia nini mzee, ushazeeka? Akamwambia, ah, mimi kwani nimezeeka? Mimi sijazeeka mimi. Mimi sijui mimi. Wewe ukienda dukani unachukua kitu kipya cha zamani. Mimi napenda vitu vipya kama vile inye inye. Hakuna nini, hata sheha hata padri akimuona anageuka. Basi tukashambuliana pale tukaondoka zetu.
Mzee huyo.
Mzee King.
King, yeah. Apumzike kwa amani.
Kwa amani. Mungu amjalie apumzike kwa amani.
Mtu anazungumzwa kwa mambo yake aliyoyafanya duniani, Mwenyezi Mungu atamsaidia na yeye, kwa sababu kasaidia watu wengi. Mzee Majuto yule alikuwa ni star, ni maarufu sana, lakini akifuatwa hata na mtoto mdogo, naomba nishuti baba, ashuti mpaka 50,000 nilikuwa namuona, akwambia hamna, mimi nitakufa, nitaondoka nayo sana yangu, lakini huyu nitakapomwachia atanikumbuka. Na kweli watu wanamkumbuka Mzee Majuto. Kuna dada mmoja juzi ananiambia, mimi nimerudi nyuma kisanaa sababu ya marehemu Mzee Majuto kufa. Alikuwa akishaanza kunitoa, tulikuwa tuko naye ameingia kwenye group letu aitwa Bi Hadija. Ilikuwa kishaanza kunitoa, nakamwambia basi nakumbuka sana kwa sababu sasa hivi watu wanabana bana sijui na nini, ananiambia. Nikamwambia ni kweli, lakini inshallah Mungu atakujalia. Ni kweli sasa hivi anaitwa itwa na yeye anashuti shuti.